Ya kupandishwa nini? Kupandishwa nini? Awepo mtu akukunenea mema kila siku. Ukikosa mtu akukunenea mema, thamani yako haitapanda. Ili thamani yako ipande, lazima awepo mtu akukunenea. Semeni. Maneno, neno lina nguvu ya kumpandisha mtu. Semeni. Na lina nguvu ya kumshusha mtu. Akiwepo mtu wa kukunenea kila siku, semeni, kila dakika, thamani yako inapanda. Na wewe ukamwamini yule mtu kuwa ametumwa kwa ajili yangu, thamani yako itapanda.
Amen.
Ukikosa mtu wa kukunenea mema, wa kukunenea nini? Mema, wa kukunenea mema, thamani yako inaweza ikashuka. Kwa sababu mara nyingi sana watu tulionao, watu waliotuzunguka hawapendi kutuona tunafanikiwa.
Amen.
Mtu unaweza ukacheka naye, lakini ndani ya moyo wako hapendi kukuona unafanikiwa.
Amen.
Mtu anaweza kukupa chakula, lakini ndani ya moyo wako hapendi kukuona unafanikiwa.
Amen.
Yaani anatamani siku zote, miaka yote, miaka yote, siku zote uwe hivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Hata kama yeye anatamani uwe hivyo hivyo, na kuhakikishia kwa Yesu alipo hautakuwa hivyo hivyo. Lazima utapanda thamani kwa jina la Yesu. Nasema na kupandisha thamani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani mtu, sikiliza, nilikwambia siku moja, nilikwambia mtu yoyote, semeni, kuzimu akutumii njia ya maombezi kukufikishia taarifa. Semeni, kunatumia njia ya kunenewa. Semeni.
Amen.
Nilikwambia siku moja, wanandoa wengi 80% maisha yao yameshuka thamani. Semeni, si kwa sababu ya adui, yameshuka thamani kwa sababu ya maneno anayoyasikia, anayonenewa na mke wake, anayonenewa na mume wake.
Amen.
Hivyo ndio vizuri.
Ndiyo.
Yaani kila, yani unamwambia mume wako ni nani? Yes, nimependeza. Wakupendeza ndio wewe. Ile ni neno. Semeni, linaingia kwenye ufahamu, linamshusha nini?
Amen.
Anahisi kumbe hii nguo nikivaa mimi sipendezi. Semeni. Wana mzuri?
Amen.
Ameshuka nini? Yaani hata kama bado hajaonyesha, lakini ndani ya moyo wake anajihisi kama amefanya nini? Ameshuka nini? Thamani. Na kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu ajisikia proud kama maneno. Semeni.
Amen.
Wewe msifie tu mtu. Wana mzuri? Ya wewe ni mzuri jamani. Yaani katika wanawake wote wewe ni wa kwanza. Macho yenyewe kama malaika wa mbinguni, sio alimuona lini uongo mtupu. Unajua vizuri? Nakwambia hata kama ilikuwa anatembea unyonge hivi, kilichomfanya tembee vile ni yale maneno yamempandisha nini? Thamani. Hivyo ndio vizuri?
Amen.
Nisikize vizuri. Watu wengi mnasema kwamba kwa nini ibada za Pentekoste zipo mara kwa mara? Semeni, itakiwa ziwe Jumapili mpaka Jumapili. Lengo la Mungu anajua thamani yako wewe itapanda kwa maneno ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Vile ambavyo unasikia mara kwa mara na kuamini yale maneno, ndivyo yale maneno yanakuwa na nguvu ya kukupatia thamani machoni pa Mungu aliye hai.
Amina. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Sikiliza nikwambie. Tege simama. Hivi angefika mwaka samu yawe mbaya wewe. Yaani mimi sikuelewi shape, yaani si una shape gani wewe? Yaani siku hapa nataka nikuoe. Ungejibu nini hapo? Ungejibu nini bwana? Eh? Sio ungemtukana? Eh? Kwanza Amekuja na maneno ya kupandisha nini? Thamani. Unaona vizuri? Dhambi ambao wanaume wengi tutatubia mbinguni ni dhambi ya uongo. Umeoa lakini dhambi ya uongo ile ambayo ilimdanganya mtoto wa watu. Hiyo utatubia. Yaani mimi nikikuoa wewe sitakuwa nakupiga, sitakuwa nazunguka zunguka. Saa 8 ya usiku nampigia simu. Nimekupigia simu saa 8, mimi usingizi haupandi. Wewe sikia. Majuzi nilikuwa na mko siku saa 8, sio majuzi iliyopita. Nikamkuta Debora anaongea na mchumba wake ambaye yuko anafunga siku hapa saa 8.
Amen.
Nikacheka hapa asubuhi nikasema, mwanangu, haya maneno ndio dakika zako za kudekeza mwanangu. Maana ngome kiingia hautakuja kupata huo muda. Nikamwambia mwanangu, huu ndio muda wako. Unajua vizuri? Ndio maana ogopa sana maadui waliokuzunguka. Semeni kukunenea maneno mabaya. Heri uwe na rafiki mmoja anayekunenea mema kuliko kama na marafiki 100 wanaokunenea mabaya. Maanake yale maneno yanakuwa ni roho yanakushusha chini. Nasema kila maneno yaliyokunenea mabaya tunayafuta kwa jina la Yesu. Nakwambia mwanaume atakuwa anatembea mara kitenge, mara doti, mara yaani unajua vitu vidogo sana. Tatizo lako wewe kinachokuponza, yaani unaanza kuyajua madhaifu ya mume wako, ndio unamkazania tu hapa hapa. Wanaume wenyewe. Hata mimi ningevaa suruali. Siku moja nimwambia hata kama mume wako ni kafupi kama hapa, sema, alafu au yuko kama mimi, alafu amegombana na mtu ambaye yule pale limejaza chuma, sema, anagombana naye.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka kugombana akamuia, mwambie yani mume wangu bora, yani bora yani ungepata kesi, ungempiga yule.
Amen.
Kwa makofi yako fanye kofi ambayo nipiga mimi majuzi, nimpiga yule ameanguka. Unanielewa vizuri? Pokea neema ya kunenea mema watoto wako. Pokea roho ya kunenea mema ndoa yako. Pokea nguvu ya kunenea mema mipango yako. Hata biashara yako, semeni, inenee mema. Anasema Yusufu akanini? Akamnena, yani akamnenea nchi yake na ibarikiwe na Bwana. Semeni. Maana yake huyo mtu alibarikiwa kwa sababu ya maneno ya Yusufu ambayo alinenea. Na mimi nasema mipango yako ibarikiwe na Bwana, vitu vyako ibarikiwe na Bwana, chochote unachofanya ibarikiwe na Bwana. Pokea nguvu ya kubarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Yakachakachakacha. Yuko mtu mmoja ambaye anamnenea mema mahali hapa. Nanena mema juu ya habari yako, nanena mema juu ya jina lako, nanena mema juu ya uso wako, nanena mema juu ya mipango yako. Ubarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Na kwa huo umande wa kilindi kialacho chini, semeni, akamnenea, akamnenea, semeni, akamnenea.
Amen. Amen.
Yaani vile unavyo ukipata mtu wa kunenea mema umefanikiwa.
Amen.
Semeni, maneno hayafi.
Amen.
Unaweza ukafa lakini sio maneno.
Amen.
Ona vizuri?
Amen.
Vile ambavyo unanena vinaenda kumkamata mtu vinamuongoza.
Amen.
Mwambie, je, unamnenea mema mume wako kweli wewe? Hebu muulize, tunamnenea mema? Hebu muulize, je, unanenea mema nyumba yako kweli? Hakuna watu waongo duniani kama wanawake. Kabla sijaoa tulipanga nyumba moja kama hizi za Wanafunzi, semeni. Sasa mmoja alioa mwanamke alikuwa ni konda wa haya magari hizi daladala. Sema vizuri. Wakati anaenda ukatokea ugomvi. Semeni. Tukaamulia pale, brother mwache mwache. Sasa mwanamume mwenyewe ovyo. Bora yani wewe mwanamume si bora ufe sijui. Akasema maneno pale. Sasa sisi tukatusali. Semeni. Akamsemea vibaya. Nakwambia bwana nende nyumbani, kimwanamume chini kibaya. Sasa sisi tukafikiria. Sasa kibaya sasa sasa basi tukawa tumenyamaza kimya sasa. Sasa yule ambaye ni konda wakati ya magari ipende na saranga likapata ajali, wana vizuri? Lilipopata ajali ya mume wake akapigiwa simu, wewe gari la mume wako lilipata nini? Na kuambiwa dada amezimia si gari imezima. Sasa wanawake waongo. Yaani siku hiyo jamani amepata ajali. Sasa mimi nachungulia dirisha. Sasa baada ya kumshukuru Mungu amepata chance. Hivi unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Yusufu akamnenea. Naomba yasikie maneno anayokunenea. Mipango yako ibarikiwe na Bwana. Vitu vyako vibarikiwe na Bwana. Pokea thamani kwa jina la Yesu. Miradi yako inaipandisha thamani kwa jina la Yesu. Jina lako inaipandisha thamani kwa jina la Yesu. Huduma yako inaipandisha thamani kwa jina la Yesu. Mambo yako unayofanya inaipandisha thamani kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ya thamani inene mema juu ya maisha yako. Inene mema juu ya kazi ya mikono yako. Hebu piga makofi na vigelegele. Say amen. Pointi ya pili. Ukitaka upande thamani, pande nini?